Na dini imekuja ala jalbil maslaha wa dar'il mafsada, ndio lengo la dini. Dini imekuja kuvuta maslaha. Kullu ma yasluhu fil islam fahuwa maqbulun fil islam wa kullu ma huwa mafsadatun fil islam fa mardudatun la tuqbalu la yuqbal. Hii ni kaidatun ilmiyan kwa ikina usul alfiqh. Ndio maana tukazungumza ndio maana kama mimi nimekusanya kusanya hivi vitabu ili wapate wasome waweze kutoa istimbati. Huu ni ulimwengu wa kusoma. Leo tumezungukwa na mashia, leo tumezungukwa na mawahabi. Zamani alikuwa hakuna mambo haya. Ni lazima sasa tusome ili iweze kujitetea sisi msimamo wetu. Lakum dinukum waliya dini. Hatuwapingi wao na msimamo wao, lakini na wao wasitupinge na msimamo wetu. Hatupingi misimamo yao na sisi asitupinge misimamo yetu. Fakulu ma yuslih fil islam basi yuflaf. Kisha wakagawanya wanazoni almaslahatu ila thalathati aqsam. Ndio maana kama sijui kutoka mawedhami almaslahatu almu'tabara, kuna na almaslahatu almursala na almaslahatu almulghat la amala laha. Hizi ndio aksami za maslaha, kwamba maslaha yatakikana katika ndani ya Uislamu. Hata maslaha yale yawe ni khariju anil islami. Sheikh sallallahu alaihi mshabihisha na Mayahudi, maslaha almuhimu maslaha, hatumwangalie mtu, angalia mambo. Msale Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Upo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga Ashura. Akauliza Mtume, mmenielewa Sheikh? Tuko. Mtume akauliza, fanya ufunga nini hao? Akasema wanafunga yomu Ashura shukran, kumshukuru Allah kwa kumwokoa mtumi wao Musa na kumgharikisha Firaun. Mtume anasema nahnu ahaqu bi Musa. Litendo limefanywa na nani? Myahudi. Mtendo limefanywa na nani? Myahudi. Myahudi ni nani? Kafiri. Lakini mtume akalichua kuwa akalitia. Kwa hivyo Uislamu ni almaslaha. Fakulu ma siseme hakufanya mtume, sio. Kila silifanya mtume, hakuna dalili hiyo. Kila silifanya mtume haifai, hakuna dalili hiyo. Sio dalili, toa dalili. Kila silifanya mtume, masahaba amefanya, sio yafanya mtume haifai. Kuna mambo imefanywa kabla hajafanya mtume wakati wake, mengine akawafanya masahaba. Si masahaba tu, wakaja na tabina wakafanya mambo yao ambao kama hakuyafanya mtume. Sasa ni maana mtume ana upungufu. Swali mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Si yote aliyofanya mtume. Kuna mambo mtume hakuwahi kuyafanya wakafanya masahaba. Kuna mambo ambayo kama na masahaba hawakuwahi wakaja wakafanya tabiina, mambo hakufanya mtume. Sio dalili kwamba hakufanya mtume, sio dalili hiyo kabisa. So tumefahamiana, eh? Sio dalili hiyo mtume hakufanya ndio bwana. Kama angalifanya basi angalikuwa mtume hakufanya. Sivyo dalili hiyo, toda dalili Sheikh. Si tuambie hakufanya mtume. Mfahamu mangapi hakufanya mtume? Mtume amekusanya Qurani? Sasa ha? Masahaba walitia fataha na kasiri na nukta. Imekuja wakati tabiina msahafu walikuwa hauna nukta wala fataha wala kasiri. So mtole sulaikiyu ilikuwa sulaikiyu, wakisoma tu wakijua hii ni he, hii ni khe, lakini hakuna kitono wakati wa mtume mpaka maswahaba hakuna kitono wala fataha wala kasiri wala sakana. Sijui mamiani hapo hizo alikuwa hizo. Sasa wewe sio mbingu la hakulifanya mtume, sivyo hizo, sio kaida hiyo. Ni mengi hakuyafanya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Msikiti wake sio hunu. Tena mtume akasema yeye arishi ka arishi Musa bwana, niwacheni msikiti wangu hivyo hivyo. Wali khalifa kwa khalifu masahaba.
Kajiangalie msikiti sasa lilivyo. Mtume akasema arishi ka arishi Musa, niacheni hivi hivi, kibanda kama kibanda changu cha Musa ndugu yangu, msivunje msikiti, sitaki. Wewe kaditizame msikiti lilivyo kule. Sallallahu ala Muhammad. Sasa haya yote tuyafanyayo yana asili, tuendelee nayo. Watu wapige makelele, watu wavurugane, basi tutakwenda sio kama bwana nini chokoza ile kullu bid'atin ana mfahamu yani. Na nimezungumza mara nyingi sana ile hadithi ya kullu bid'atin dhalala, mfahamu eh? Kwa wasomi manake nafikiri kuna wasomi hapa, wanafunzi wa Bashir. Na mimi ni msomi, husomesha, sitoi mawaidha, mimi husomesha hapa. Hii ni kullu, hii ni kullu. Kullu kwanza yenyewe kullu ina anwai tatu. Hii kullu ina anwai tatu, na iliyoko katika quwwatil kulli kuna kullu almustaghriq, yenye kuvamisha yote, kullu yote, kisitoki hata kimoja. Kullu, tumefahamiana sana. Kullu nafsin dha'iqatul maut, hakitoki chochote hapo. Hii ni kullu minal kulli. Wenye mantiki wanasema kullu minal kulli na kullu minal kulli. Sasa kullu minal kulli istighraq, hakitoki chochote. Hiyo kullu nafsin dha'iqatul maut, wallahu ala kulli shay'in qadir. Kulli hakitoki chochote, chochote kikubwa kidogo iko ndani. Hii ni kullu minal kulli. Tumefahamiana vizuri kwa wasomi. Kisha kuna kullu minal kulli, na hii kullu minal kulli inagawanyika sehemu mbili. Umenifahamu vizuri? Kuna kullu minal kulli almu'abbaru anhu biajma'i, ile ni kullu minal kulli almu'abbaru anhu biljami'i, biljami'i, ile haitoki. Hii ni kullu ingine minal kulli almu'abbaru anhu biajma'i, kwa mkusanyiko tu, haiangalii mkusanyiko ule ule uko mkusanyiko. Tumefahamiana vizuri? Muko ha? Tupo kabisa, tumeleka vizuri. Usingizi umetoka? Nakujua wewe ndio kuzivuruga huko, watakupata shauri yako. Nikasema kullu minal kulli au fi quwwati kullu minal kulli almu'abbaru bil ajmu'i, kwa mkusanyiko ule ulioko. Kama Mwenyezi Mungu anasema wayahmilu arsha rabbika yawma idhin, ya ndio hifadhi Qur'an, mimi sijui. Wayahmilu arsha thamania, wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamania, kwa mkusanyiko wale thamania. Sijui umefahamiana? Kwa mkusanyiko wale thamania, si kula mmoja mmoja, kwa mkusanyiko wa wale nyama wanane. Ikikosekana moja haitakuwa mkusanyiko bado shekhe, wakasaidiana ala taawuni. Mimi hupenda sana kupiga mfano wa mpira, sababu mimi mchezaji mpira, nimecheza mpira Jamaluddin, nikishika namba 5 walikuwa unipati. Sinioni hapa nimevaa kanzu na koti, mafahamu haya, nikitia mpaka huko, nikitia na ndani, nikicheza mpira katika timu namba 5 huwezi kupita shaka hivi, huwezi. Unajua kuna ile kichwa kwa chini unalala, mpira unakuja ule unakuja unalala, wow, kwa mpira wiki ukaupiga na chini kwa chini sheke. Kuna mpira unakuja habibi, unautizama kutaka kutia katikati, unaangalia unautia hapa kwenye kifua, unajua hivyo, unaona mpira ule unakuja, alafu unautia unaingia hapa, ukaona wow, kwa hiyo hivi mswale Mtume.
Ala nabiyikum Muhammad.
Arsenal imeshinda Liverpool. Arsenal imeshinda Liverpool biajmuihi, kwa ule mkusanyiko wa wale player wakashinda. Si wote, si kila mmoja ndo alishinda. Walisaidia ti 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 tin, wakafija. Taawun, kwa kusaidiana wakafunga. Ile ni kullu minal kulli. Kwa kumsanyiko wao. Lakini sio peke yao, kwa mkusanyiko wao. Kuna na kullu ya baadhi, sio kullu yote. Kullu ya kwamba ni baadhi, amependelea baadhi. Sijui nimefanya mstari mtume. Ndio ile ya akhudhu kulla safinatin ghasba. Ile ni kullu minal kulli almu'abbaru anhu bil ba'dhi. Sio kullu kullu zote ni kullu haifai. Sijui umenifahamu vizuri eh? Sasa leo niliingia kwenye jahazi, samahani jamani, niliingia kwenye jahazi Musa na nani? Na Khidri. Alipoingia kaitoboa jahazi. Musa anamwambia Khidri, kwani umeitoboa jahazi mwenyewe umeitupa bure, umetupakia bure. Mfahamu eh? Mbona umeitoboa jahazi? Akamwambia wakana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kulla hiyo kullu hiyo, kulla safinati. Hapo huko ameshatia ila ni maana jahazi ambayo kwamba mzuri na inaichukua, isiyokuwa mzuri haichukui. Hapa mmenielewa vizuri au bado? Na dalili ni ile alitoboa. Ukamwambia sisi tumeingia bure na umekwenda kutobea, ndio akamweleza hapo kuna mbele kuna mwana waraa, hapa ni mbele kuna mfalume yaakhudhu kulla safinatin. Basi jahazi zote mzuri mbovu, nimetia hii asichukue kwa sababu ni mbovu, lakini ameabiri kulla safinatin. Ndio wenye ilmu maani, sijui ni mubalagha, ndio utatambia vipi? Pana nini hapa? Hadhi, ijazi hadhi imeondoshwa naati, imebakishwa manuuti. Ya'khudhu kulla safinatin saliha, mbona ya'khudhu kulla safinatin salima, ya'khudhu kulla safinatin saliha. Na maana ndio huwezi kuwa mwanachuoni mpaka ujue na hizi ulumi al-ala. Msali Mtume Muhammad. Huwezi kuwa ni mufassir wa al-Qur'ani na mufassir wa hadithi za Mtume mpaka uwe na zitu zinaitwa ulumi al-ala, fani zinaitwa ulumi al-ala. Huko mpaka usome lugha yenyewe, some sarfa, some nahau, some balagha, maani, bayani, badi, usul al-fiqh, mustalah al-hadith, dhalika. Ufahame hizi hapo ndo utoe istinbat katika Qur'ani. Ndio maana kullu bid'atin ile sio kullu bid'a ile ni nini? Ile ni baadhi. Kwa dalili man sanna sunnatan hasanatan, man sanna sunnatan amun min wajhi hasanatan khasun min wajhi. Sallu ala Mtume Muhammad. Ni sunnatan, sunnatan yoyote, lakini imefungwa hasanatan. Ai sunna lakini hasana, ai sunna lakini hasana. Tumefahamiana vizuri. Kama waligusa pale te zile kullu bid'atin, ile te ina maana sheke pale sio? Ndio maana katika Qur'an ule ma kuntu bid'a min ar-rusul, Mtume akasema. Kwa nini sema ma kuntu bid'atan min ar-rusul? Kwa nini pale kusema ma kuntu bid'an min ar-rusul, huku kullu bid'atin, kwa nini sema kullu bid'in? Intai ina maana. Te ina maana. Kuna te ya takhsis habibi, ni taanithi, ni taanithi lakini li takhsis huko, lakini kuna tau li ta'kidi, kuna tau lil mubalagha, kuna tau lil wahda. Siku nyingi hizo. Baqarun, baqaratun. Mbona sio ng'ombe mwanamke bwana. Innal baqarata shaba fadhbahu baqaratan, walipoambiwa na Mungu fadhbahu baqaratan wahidi. Mafhumu? Qalu inna la baqara, mang'ombe, mang'ombe. Sio bakara mwanamume hapo. Fadhbahu baqaratan. Akonsio bado Tumefahamiana vizuri eh? Qalat an-namlatu ya ayuha an-namlu dukhulu masakinakum. Mswali Mtume Muhammad. Kuna te ya haia. Jalastu jilsatal amiri, jilsatal amiri masdarul haia. Jilsatal amiri ile te. Kwa hivyo haya kwa upande ni kwamba haya yote tuyafanyayo yana asili, tusirudie nyuma. Na hao wenye Qur'ani pia nao pia Mtume alikipenda Qur'ani, tena akipenda kwa sauti mzuri. Mtume alikipenda sana sauti mzuri, Mtume alikipenda sana sauti mzuri. Sasa nanyi kuona sauti mzuri ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kitu akipendacho Mtume ni sunna, au sio? Kitu akipendacho Mtume ni sunna. Ndio ile ya nani? Abu Musa al-Ashari, natolewa siku zote. Usiku anasoma Qur'ani, kapita Mtume kasimama, kama anaisikiliza ile Qur'ani, hakupita kwenda zake mpaka alfajiri alipokuja msikitini, ndio akamwambia laqad sami'tu qira'ataka al-bariha, nimekisikia kisomo chako jana. Umefahamu? Ya Rasulullah, ulikisikia? Wallahi kama nangalijua la habartuhu tahbira, ningalikichongoa. Unajua kuchongoa maana yake ningalitengeneza sauti yangu zaidi. Mfahamu, tahbiran, kuchongoa, kuifanya mzuri zaidi. Akamwambia laqad utita mizmaran mimazamiri ali Dauda, wewe umepewa kwa ile sauti ndio ilivyo, kama umepewa fidla au mizmar ya Ali Daudi, kamsifa kumwambia ni bid'a, mafahamu eh? Akamwambia ni nzuri, akamuayid, na kitu kikiayidiwa na Mtume huwa ni sunna na ni kizuri ukifanya kitu kama hivi. Endeleani watoto wetu na mwenendo kama huu, na Mwenyezi Mungu azidishieni. Kila mmoja amepewa njia zake babangu. Mimi nimepewa njia hizi, wewe umepewa njia hizi, wewe umepewa njia nyinyi. Mwenyezi Mungu akaelekeza fasayiru sayarakumullah, Mwenyezi Mungu amesailishia huko ambao kwamba ndio katika kusoma qiraati ambao kwamba ni mzuri zenye kupendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sauti mzuri ni sunna, mpaka tutaingia nayo peponi kwa sauti mzuri. Unajua peponi kuna sauti mzuri tutaingia nazo, unajua nyinyi sauti tutaingia katika pepo na sauti nzuri. Alikuja Arabiyu inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza Mtume, afil janna samaun, je, katika pepo kuna samai? Maana yake sauti nzuri na kasida na sauti nzuri katika jamaa, katika pepo. Akamwambia naam, utaingia na pepo ndani yao. Ndio ile walladhina amanu wa amilu salihat ulaika fa ulaika fi rawdatin yuhbarun, ulaika fi rawdatin yuhbarun, wale ambao kwamba mzamini watatiwa peponi na huko una sauti mzuri tutatumia. Uone na sauti nzuri mpaka peponi shekhe sallallahu alaihi, zingalibaki hapa hapa, lakini huko tutaingia na sauti zetu nzuri na samai nzuri, na huko tukighani tukipata na sauti nzuri mpaka mahur al-ain watatukua wakituimbia kwa sauti nzuri. Kwa haya ni machache, mtanisamehe, mimi si mtoaji mawaidha, lakini nimejaribu jaribu ili turakibishane kwa ulimwengu ulioko sasa, tusibabaishwe tukaambia hizo bid'a hakufanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Katika Uislamu wetu tuna nafasi ya kufanya mazuri hata kama hakufanya Mtume, maadamu ni kipimo ni kizuri, hakiharibu Uislamu, hakidhoofishi Uislamu, hakirudishi nyuma Uislamu, bali kinatia nguvu Uislamu, kinatia tashjia Uislamu. Chochote tunaweza na sisi tukatumia. Si kullu bid'atin dhalala, ba'dul bid'a dhalala wa ba'dul bid'a hasana. Ingi ndio kipimo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.
Shukran. Sisi hatufai tena maneno kama haya kuyatilia taaliki wala kuyanyosha. Kwanza unyoshe imepinda wapi maneno mazuri namna hii? Kwa hiyo nilikuwa naomba kitu kimoja.
Naomba kitu kimoja na nitamuomba Alhabib huyu. Jana waliondoka Dar es Salaam mnamo saa 5 hivi za usiku, alikuwa na maulid. Sasa ametufanyia wema kwa mambo haya, ametembea usiku kucha bila kulala. Tena hapa mnamuona bado yuko ngangari tu. Hapo ukimwambia Sharifu, tulimwambia mara ya kwanza Sharifu kapumzika, hapana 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 hapana. Tunakuomba Alhabibi ukapumzisha mwili wako. Bado tunao wasomi wa Qur'ani. Sasa hii ni khiari yako. Naam. Labda Ustadh Uthmani, labda kauli yako ili tumpe ruhusa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inaambia kauli yangu, sisi amesharuhusiwa, labda kauli yangu ikumsindikiza. Na lingine tunawataka wakina Boki sasa waingie uwanjani, au mnasemaje? Lakini wakina Boki wakiingia uwanjani nitarudi haraka tu, sijui nimsindikize haraka haraka na kurudi inshallah. Lakini kwa inshallah nitamsindikiza na nitarudi nije nisikilize maqurao na wote wako mwisho.
Lakini naomba
Naam.
msisimame nikiondoka, nawaomba kae hivi hivyo, nawaomba. Maana kisimama tena atarudia tena mkono hivi tena fahamu inshallah tahadithia.
Naam. Yasi katika maulidi kwa kusimama mwa Sharifu yaendelee vile vile inshallah.
Usisimameni.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 065206.